Ilikuwa sabato ya furaha kwa watoto wote kwa kukomesha mkutano ambao umeweza kuongozwa na idara hii ya watoto. Na tukumbushe kwamba katika mwaka huu kanisa la Wasabato ilikuwa na mikutano ine mikubwa ambazo ilikuwa na lengo ya kuzidisha washiriki mara pili. Na mkutano wa kwanza ulikuwa nakizungumzia kuhusu familia, na mkutano wa pili ikazungumza kurudi manyumbani kwetu, na mkutano wa tatu umeongozwa na idara ya vijana, na huu mkutano wa nne umeongozwa na idara ya watoto.
Kimegeuza maisha ya watu wengi. Wezi wameacha kuiba, wazinzi wameacha uzinzi wao, wasengenyaji wameacha kusengenyana, wasema bongo wameacha kusema bongo na kadhalika.
Ilikuwa furaha kwa walimu pia na wazazi kwa kuona watoto wanahudumia katika mikutano hii.
Nina furaha kubwa katika evangelization hii, maana tumesha tubatizisha watu 14. Nikishukuru vile vile wazee wa kanisa, mzee Ntegereje na wenzake wote, mzee Mable ndiye mwongozi wa idara, mzee wa watoto, na mimi ni muongozi wa huduma za watoto. Tumechangia sote tukishiriki pamoja. Ndio maana nashukuru Mungu sana kwa yote amefanya. Wazazi mubarikiwe sana kushiriki pamoja nasi mkiuzia watoto uniform. Nashukuru Mama Safi ametupatia mazawadi kama vile kurone na vitu vingine ambavyo vinafurahisha watoto kwa evangelization hii. Basi Mungu awabariki sana.
Asante, na ubarikiwe.
Biblia imefananishwa na taa. Tena Biblia imefananishwa na nuru katika maisha yetu. Yaani tunapoitumainia Biblia hii, hatutaweza kwenda mbali na Yesu na hatutapita katika njia mbaya. Yaani Biblia itatuangazia na Mungu ataweza kutusaidia.
Majina naitwa Mama Tulia Kangera Alliance. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Ndosho. Ninasaidiana na Mama Kumbuka kuongoza watoto kwenye idara la shule ya Sabato.
Katika evangelization ya watoto ambayo imeweza kupitia kwa siku ya leo unapobatiza watu 14, ni furaha gani ambayo tofauti inakuwa tofauti pamoja na evangelization ambazo zimeweza kupita?
Nina furaha kubwa kwa sababu watoto walishiriki wengi katika evangelization hii na Mungu alituwezesha watoto, tumebatiza watu wengi, hivyo tunasema Mungu azidi kupewa sifa.
Mungu atuwezeshe tuwe wa kusoma Biblia, kusikia na kushika maneno yaliyo ndani yake katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mwinjilisti Norbert Ndinayo aliweza kuwasaidia watoto wa kuendesha mikutano katika majuma haya mawili. Sikiliza anapozungumza.
Katika evangelization ambayo imepita imekuwa nzuri sana, na kuona jinsi ilikuwa ya watoto. Huenda watu wakubwa walikuwa wanakuja kwa kontaguti wachache wachache, lakini watoto walikuwa wengi. Na kwa muda wa kwanza tulipoanza, watu wakubwa walikuwa wengi sana, na katika juma hizi mbili tumefurahia kuona watu walikuwa wanakuja 230, 300, 315 hadi tulifikisha na nombre ya 400. Tukafurahia kupokea ujumbe katika hizi juma mbili na zimepita salama, na Mungu amepewa sifa sana.
Asante mchungaji, tunakushukuru.
Asante, barikiwa.
Asante.
David Kabishula ni miongoni mwa wale ambao wameweza kubatizwa kukubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao kupitia njia ya ubatizo.
Kwa majina ni David Kabishula na pia niko mshiriki wa kanisa la Ndosho, na leo nimeamua kubatiziwa kwa sababu Pata mafundisho ya campagne d'evangelisation katika Desme, na leo nimeamua kumfuata Yesu na kuamini kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimebatizwa kwa siku ya leo kwa sababu nimesikia nimevutwa na mafundisho ya mhubiri Pastor Ndilayo ambaye aliendesha mafundisho katika hii wiki.
Sauti.